Poteza muda. Mama Victor ni yule yule, lakini kwa vile ameitwa kwa ajili ya ndoa, naomba tusizoeane. Tukikaa hapo tuongee, lakini ninaposimama kama hivi, Mungu ananipaga message, si ndio? Hili ni jumba hili, wala usikusumbue, sikilizaga kile kitu Mungu anatupa. Sasa nakutaka nikupe mambo manne. Hilo la mfumo uende nalo, nikikaa hapo sitatoka na muda wetu umeisha. Sawa? Anza kufikiri, mimi na mfumo gani na yule ana mfumo gani? Ukimtazama hivi umuone mara mbili. Kuna mume wa nje na mume wa ndani. Kuna mke wa nje na mke wa ndani. Wale wake, yule mke wa ndani na mume wa ndani ndio wanaoishi na ndio wameoana. Nimesemaje? Aliniuliza ndoa ni nini, nikamwambia ndoa ni maisha ya mtu ndani ya maisha ya mtu. We mtu hapa akikuuliza mume wako unamsikia wapi kumpenda, unamsikia wapi? Eti moyoni. Sawa kabisa, yeye umepatia. Aliingiaje? Kajitundika pa kajaa. Ukiona mume anatoka nje, sikia, kuna mtu amemvuta, kakamata ile nafsi, kafanya kila mbinu mwanamke mwenzio kama wewe, kaingia ndani, wewe umetolewa. Ndio maana unaweza ukampikia chakula dada, nikwambia akala, ukaongea na maneno yote, alafu unaona kama akuona, alafu nakwambia natoka kidogo, kuna kikao. Kumbe hapo anamuona Sabina moyoni, anamsikia na sauti zake anazisikia, alafu anasema mbona uliniambia hutakuja? Wewe naona unasema karibu mume wangu, hakusikii. Sasa angalia, utahangaika na mume, utaomba kama haujui. Sikilizeni, kama maombi yangekuwa yanabadilisha ndoa za watu, ya kwako wewe iliyo mbovu ishapona. Angalia watu waliokuombea na mume yuko pale pale. Nimesemaje? Eti ukitaka kubadili mita bendi unafanyaje? Unaongeza sauti, unatafuta kile kinini kinachohusu mita bendi ndio unakizungusha. Sasa wewe unaongeza sauti kwa maombi, wahubiri wanakuongezea sauti, sauti zenyewe hazisikiki. Mungu anakuambia badili mita bendi, maana yake nafsi imechukuliwa. Hakikisha na wewe yule mwanamke unamtoa, alafu unaingia wewe, anarudi. Sasa hayo maombi ya kutoa mwanaume, kumtoa mwanamke mwenzie yule, alafu wewe uingie, ndio wamama hatuwajui, hatuyajui na wala hatutaki kuyajua. Kimwambia mama mwenzangu njoo tufundishane kwenye semina, Mungu amenipa package yenu. Mama Victor nitakuja, nina haraka mwenzio, nina shida mimi. Haji. Niko bize. Kana ubize wako ndio inafanyaje? Alafu usilie, ukae ujikaze hivyo hivyo tukufanyaje? Sasa nakwambia mambo manne huko, nimeshakwambia mfumo. Hilo ni somo la lisali zima sio na nusu. Mimi nakwambia tu, ukitaka wewe nipigie simu, sio lazima watu wajue. Mama nakuja darasani bure tu, kwani nafanya nishakupenda. Sasa unaona namwambia bure kama atakuja sasa. Anasema shika sana mafundisho, shika sana mafundisho yangu. Ni chakula cha njiani mafundisho. Sasa hivi uyahitaji dada, miaka 5 utanitafuta baba Victor, nisemaje vile? Hiyo ni package dada, unaweka chakula hapa njiani, si ndio? Akiba dada. Sasa nimpe mambo manne, muda wetu unaenda. Alafu na nyinyi wengine mlioolewa muhesabu. Mimi haya yananisaidiaga nikifundisha na mimi narudi darasani mbele za Mungu namwambia Mungu na hili nalitaka. La kwanza mwanangu, utakapoingia kwenye ndoa namna hii wanakushangilia, si ndio? Sisi tutakuacha. Ushakufika tunakuacha, maana yake ndoa yako haituhusu. Tunakuacha kanisani dada. Utakapoingia honeymoon toka, haya nenda kayaweze, kaiweze ndoa, kaiweze, tunaongea. Unapepea na mume wako, mnaishia honeymoon, maisha yameanza. Sikia. Kitu cha kwanza cha kujua ni somo kubwa, ila tunakupa kichwa cha somo. Sawa? Kitu cha kwanza, tambua mamlaka yako kwenye ndoa. Wanawake wengi wanafikiria kuolewa ni kupika tu. Sikiliza, hizo ni issue ndogo. Hizo ni issue za kupika dada. Hata kama huna mume unapika bisha. Utampikia hata kaka yako, baba yako mzazi utampikia. Yaani hizo zipo tu. Ukiwa mvivu na wewe naye. Hivyo unajua kupika mjana? Watoto sasa hivi nao ukipika ugali uji uji bwa bwa bwa. Sijui. Mimi ngoja nikufundishe vitu vyenyewe vya kupika, watakufundisha. Tambua mamlaka.
Yule mwanaume Mungu anapokupa au wewe unapompewa, mwanaume kapewa vya kwake. Ndani ya mwanaume amepewa utawala, na utawala huo, wanawake wenzangu, niwaambie siri, haukuja kwa neema tu, hamna. Ulikuja kwa sababu Hawa alikosea. Hawa alipokosea tukawekwa kwenye himaya chini yake tutawale. Lakini ndani ya Yesu Kristo, baada ya kifo kile, wanawake wengi hawajui kujiunganisha na kitu kilichoko cha ndoa kwenye ule msalaba, alafu wakaondoka kwenye utawala. Aha. Mimi na mume wangu tunaenda sambamba tu, kwani namwambia yote.
Sema tupone.
Nayachagua tu kwenye ule msalaba, kwenye kile kifo, naambia we nitaenda popote napotaka. Na hivi nikirudi kanisubiri, simwambia. Hanifichi cha hela, hanifichi. Oh, baba yule. Kwa sababu nikisoma neno, Biblia inasema mke mwema nani awezaye kumuona, wala hata acha kupata nini? Mapato. Mapato ya mume ni ya kwako. Niwaambieni wa mama, hivi vya kujitoa akili tu unajifanya wewe ndio sijui una elimu sana, kumbe elimu haikusaidii. Eti hata mimi simuuliza hata hela yake, hela yangu ninayo. Sikiliza, ni utajiri wa watoto wako unaondoka. Atahonga wewe bila kujua.
Dipa.
Watanunuliwa viwanja watoto wa wengine bila wewe ku. Eti unajifanya sitaki stress.
Sema tupone.
Hutaki stress? Mimi nazitaka.
Yeah.
Mimi hizo stress nazitaka mwenzenu. Kwa sababu nitamchongea kwa baba yangu. Napata kazi, nataka nini nitamchongea huyu mwanaume mpaka ataelewa. Eti mimi sitaki stress. Si tunafundishanaga humu ndani. Na wengine walimu mpo wenzangu, msiniseme vibaya, nasema tu. Ila tunafundishaga usishike simu ya mme. Aishike tena, nasema aishike, na anayepinga aje nimpe sababu. Sikilizeni, sikia, sikia, sikia. Yeremia mwanangu, nikwambie, soma neno la Mungu, utaacha uoga. Ndoa acha uoga. Yaani ndoa jamani, mwanaume anavua eti nguo zote zote, anavua eti anakaa wima pa. Namuogopaje sasa? Chakula nampikia mimi, kuoga namtengea maji ya kuoga mimi, kila kitu mimi. Hujui mimi ndio mwenye mamlaka hapa? Yule mtoto eti. Yaani ni kumtafuta tu Mungu alafu akufunulie ile siri kwa nini amekufanya kuwa mwanamke. Nakwambia mwanangu, usiingie kwenye ndoa kwa woga. Yaani ukimwambia mwanaume ni mpenzi, alafu Mungu amenipa mamlaka. Imeandikwa kwenye Yeremia, sema Bwana amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Waulize wanawake, mnawalindaje waume zenu? Unajua uone changamoto iliyoko hapa. Huwezi ukamlinda mume wako huku unalia. Bodyguard eti analiaga bodyguard. Bodyguard anayemlinda rais eti akiona pistol huwa anakimbia bodyguard. Huwa anafanyaje? Yeye kwanza acheke ovyo ovyo akiwa kwenye lindo. Wewe uko kwenye lindo, wamama wako hapa hawajui hata muda wa kukaa lindoni. Masate unawaza hela asante, masate unawaza watoto asante. Haya lindo lako, muulize mwenzio una lindo dada? Ndio utayajua sasa majuaji hayo, majuo utayajua. Una lindo mwanangu, je nikufundishe jinsi ya kukaa kwenye lindo. Dada mmoja akanisikia hajaolewa. Alinichekesha. Akasema Mama Victor, umefundishaje? Mimi mbona mume haji? Nikasema unamtaka mume? Kwani unamtaka? Akasema Mama Victor, umefundisha, natamani mimi yani niolewe na mume mwenye fulugu fulugu. Alafu haya nione yatakavyofanya kazi haya unayowafundisha hao. Akasema nasikia kabisa kama na mimi nitaweza. Nilishangaa. Unajua ukiwa kwenye lindo, sikiliza, unabadilika. Ukiingia kwenye ndoa, nimekwambia jambo la kwanza, Mungu anakupa mamlaka. Kuna mamlaka tunapewaga kwa ajili ya waume. Hatukuwekwa chini yao kama kugandamizwa. Hey! Hapa mwingine anasema Mama Victor, hayo makubwa hebu yaache, yaache, haya na yaache. Nimesemaje? Jambo la kwanza, tambua mamlaka ulio andika, unayeandika kwenye simu andika. La pili, tambua nafasi yako kwa mumeo. Nimesemaje mama? Kuna wamama wengi eti wakiolewa wanajifananisha na mawifi. Wewe sio dada eti.
Deeper.
Wewe ni zaidi ya mama. Ehe. Yeye huyu kwa mume ni mwili mmoja, mama yake sio mwili mmoja.
Come on.
Mama yake alipozaa ulikuwa mtoto na mwanaume alikuwa mtoto. Sikia.
Uzaidi wako kwa mama yako hawezi kumhudumia tena, ndio maana atamkupa. Nimesemaje? Anamkupa. Mmeelewa sasa eh? Ndio maana unamwamini huyu binti mdogo, na mimi na mkwe nimempa. Nenda eh? Halafu hapo kunakuwa na mipaka. Wazazi tunasema kwa mbali, wanangu mmelalaje? Kuna mahali ambapo hamjaelewana, sio unakomandi mama mzazi kama wawifi mpo, sio wako wapi mawifi?
Dipa.
Hawapo.
Wapo.
Lakini mawifi walitakiwa wajue wana mipaka. Kaka yao sio mwili mmoja na wao, ni kaka.
Ongeza sauti.
Ni tehe. Na wengine mmeolewa, mna mawifi zenu. Yaani ile nyumba mnaishauri kwa mbali, alafu mnawatia moyo waende, waende, waende. Sio kuingilia. We kaka, unatakiwa mjengee mama kwanza. Unatakiwa na sisi utuone, maana una kipato. Sasa akiwaona nyinyi mpo watano, hapo atajenga lini? Aje amuone na yule wa kwanza, amuone na wa mwisho, amuone na wangapi. Yeye maisha yake na mke wake atayajenga saa ngapi? Na kipato chenyewe cha sasa.
Sema.
Si mawifi wamenisikia eh? Kama kuna wifi ambaye ananisikia, japo sijui kaka wapi, wewe nisikilize. Wifi mzuri ni yule ukiona wifi yako kachelewa kupata mtoto, mwige Ana, mwambie wifi uko wapi? Njoo wifi yangu, tutaomba pamoja, mimi na wewe tutaingia kwenye mfungo. Yuko Mungu wa Israeli anayeweza kufanya jambo jipya. Mwakani Mungu atakupa mtoto. Ukipata wifi wa hivyo dada, unajivuna eti. Na ni wote ni wazuri, mimi naelewa wote mko wazuri. Yo wakola. Okay, vinavyo Musa. Tunaendelea. Tambua nafasi yako. Sikiliza. Barikiwa mama. Wifi asikusukume. Sikiliza, kuna mama mmoja hapa. Unasikia una hasira na mume wako kwa sababu mawifi zako wanatumiwa pesa kuliko wewe. Uje nikufundishe mbinu, wala hutagombana na mtu wala hakuna atakaye kusikia. Lazima tuwatoe kwenye nafsi ya mume wako. Kuna watu wanaume wanaoa lakini wanabebana na ndugu kuliko mke, na hiyo sio sawa. Sasa ukimkuta wewe tu unaangalia usione, hey, sasa wadada nyinyi, mimi nakwambia ina maana huyo mama ndio mkeo au hatusemagi hayo. Wa sasa hivi mnajua kujibu, sio wewe lakini najiongelesha tu mama. Hivi hivi ya ufi yako basi utamuoa dada yako eh? Umefeli sana yani, hata mgambo hujaingia. Sikia. FFU akitokea mahali wote tunashika adabu. Sasa unataka upate mafundisho uingie kwenye kiwango cha FFU, unamwambia shetani fanya fujo uone. Wakola wakola kaziro. Ya, ma FFU haya wa zamani hawa. Tambua nafasi yako mwanangu, sikiliza. Kama Mungu amekutenga kwa ajili ya huyo mpenzi wako aliyekupenda na wewe ukapenda, sikiliza, nafasi yako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili haitakiliwi kuingiliwa na mtu yoyote. Hata marafiki hawataki kuingia hapo. Watu wengine, mimi tungekuwa darasani ningekucholea. Huwa darasani wanaokuja madarasa ya ndani na wacholea kabisa. Yaani akili yake inakuwa na akili. Sio kitu kidogo. Ndoa dada sio kitu kidogo. Mimi mama yako na miaka 30 na ndoa, 38 na mwezi huu mmoja. Nimeyaona, sio miaka mingi lakini sinaweza kuwa nimeona mambo eh. Sasa sikia, nafasi yako utampa nani? Wamama wengi walioko hapa nafasi zao wengine wamegawa. Na siwezi kuwalaumu, walikosa mtu wa kuwafundisha. Walikosa mtu wa kuwafundisha, si ni kweli eh? Usijage ukamlaumu kimkuta mtu kashindwa. Hawezi, yamekuwa mengi. Heri anasema heri nipumzike kuliko kufa. Tusimcheke. Hiyo ya pili, nafasi yako haingilii. Haingilii mama mkwe, haingilii mama yako mzazi. Yule pale na kofia yake haingii. Si ndio? Lakini mkiona mna jambo Limewatatiza, nendeni kwa mama, atawashauri, si ndio? Mna uhuru wa kuchukua ushauri au kuusubirisha mahali. Mume wangu, ushauri tuusubirishe mahali. Jambo la tatu, tambua umuhimu wako kwenye ndoa. Nimesemaje wa mama atambue nini? Kuna tambua umuhimu. Wewe ni nani kwa mume? Wewe ni nani kwa wazazi? Wakati mama anakupokea yule mama mkweo, tambua umuhimu wako unapokuwa na mama mkwe, unapokuwa na mawifi, unapokuwa lazima ujifunze kujigawa. Nimewaambia wengine kwamba ndoa ina mahesabu, inakutoa, inakujumlisha, inakugawa na kuzidisha. Sasa wewe kakae kama gongolala. Wapo hapo waliokutangulia walikaa, hawagawi ndoa, hawazidishi, hawajumlishi. Yaani wenyewe jana kama leo, madamu kumeku. Tazama, uchumi ni kitu kingine na ndoa ni kitu. Unaweza ukawa na hela nyingi lakini huna raha ya ndoa. Shida mahesabu. Nimekwambia ndoa ina nini? Mahesabu. Kuna vitu hapa natakiwa kuvitoa vya usichana. Kuna lugha unatakiwa uzitoe ulivyokuwa unaongea na kaka zako, yule ni mume eti. Jamani, hey, jamani, mbona unaniitaita hivyo kila saa unanituma wanaume wa sasa hivi jamani, sio wa sasa hivi. Wa zamani ndio walikuwa kiboko. Wa zamani tunatembea kama tunafanya hivi. Wabibi kama unatambaa kama mtumwa. Wa sasa hivi hao wako tu majimaji hao wataona shida. Lakini unakuta yeye havielewi na wewe havielewi. Watu wengi wanafikiri ndoa ni tendo la ndoa. Sikiliza, tendo la ndoa ni chorus. Mziki uko kwenye ubeti dada. Tendo la ndoa ni chorus. Si ndio? Hata huko sasa hivi barabarani tendo lipo tu kwenye magesti. Hey, watu wanaendelea. Ukienda unawaza nimepata mpenzi. Sikiliza, ndoa ni majukumu mama. Njoo. Naomba mwenye kamera achukue hii picha. Naomba wewe binti, wewe msichana, wewe rafiki yake. Wewe dada, wewe msimamizi, ndio haya tunayoyasema. Nashika, tulete viti vitatu. Haya, naombeni mumsaidie. Hii picha, na ngoja nikupe hii picha usije ukaisahau. Naomba mtu mwingine amsaidie. Viti viwili, viwili. Njoo leta mama. Akili leo itaingia tu. Hivi ya kwenda kula ugali wa watu bure, hatujafanya kazi hapo. Haya. Takasa. Hiki kipunguze. Haya. Amia pale. Amia pale. Sasa na mwingine ambaye hajapata hii, naomba iangalie vizuri. Umuhimu wako. Unaona somo linavyotambaa. Niko kipengele cha tatu. Nikimalizia cha mwisho naenda kukaa. Umuhimu wa ndoa. Hautajua umuhimu kama utapanga safu zako. Mimi nakupa safu tatu japo huwa ziko nyingi nyingi, lakini hizi zinaitwa safu mama. Safu ya kwanza au hiki kiti cha kwanza hiki. Hiki kiti kinaitwa ndoa. Ndoa uijue na kuijulia. Yaani yule mbaba yule mwenye ndoa yule umjue na kufanyaje? Na kumjulia. Utasasa namjua namjuliaje? Mfano unaweza ukamjua na hasira sana, yaani kitu kidogo paka. Kuna wanaume kidogo tu na maamuzi hapo hapo. Mwingine na tusi unaenda nalo mgongoni. Sasa mume wangu akutukana jamani. Umemjua. Haya, unamjuliaje? Unamrudishia? Sasa kumjulia ni pale ambapo umeshamjua huyu tabia zake ni ABCD, lakini maadamu amekasirika, nafanya nini kumfanyaje hivi? Tunayaweza mambo yote katika yeye. Kiti hiki ni cha ndoa. Tambua, ijue, jua mapenzi. Nimesemaje? Kuna tendo na kuna penzi. Hilo ni somo la bedroom ama hapo. Maana wengine wanajua tendo la ndoa ndio mapenzi. Alafu nashangaa mtu anatoka ngoko mbumbumbu mzungu wa leli. Vipo dada? Hapa hichi kiti ni kiti cha kichungaji. Nikwambie mwanangu, unaenda kuwa mama hata kwa watu ambao hujawazaa watakuita mama. Kuna utakao walea ni watu wazima, wakiingia tu kuna ule umama unavalishwa. Mimi nauita kola ya kichungaji. Utachunga, utakuwa tumekaa hivyo unasema huyu hapa mlee. Sio mtoto wa shangazi kafa, ha? Mpelekeni kwa nani? Haya, utamtupa na kiti cha kichungaji. Lakini hapa ndio pa kuchunga shoti.
Maana yake nini? Sio wote watakao kuja uwapokee. Kuna watu unawapa msaada, ukiwaangalia hivi unasikia Mnasikia wanawake? Usije ukasema hiyo ni roho mbaya. Ukimchukua wakati huku Mungu anakupa indicator, ukakaa naye, mwingine anakuchukulia mume anatembea naye japo ni ndugu. Au mwingine anakuletea miungu wewe hujui. Umeona? Au utamfanyia mema alafu hata kushukuru atakusema mpaka utaelewa bali yake. Sasa pale anapokuja unasikilizia ndani, macho ya kichungaji, unasikilizia ndani. Mungu nimsaidie, utashangaa. Mpe 50,000 akaanzishe genge aende. Basi unammaliza hivyo kitu cha kichungaji. Kuwa tayari kupokea na kuwasaidia watu wengine watoe. Kuna mwingine akija utasikia huyu kaa naye, huyu kaa naye. Na hapo kuna baraka zako hapa hapa. Kuna utakao walea dada, ndio kuna baraka zako. Kama waliowekeza kwako. Watoto wenu watabarikiwa mama. Haleluya. Haya, hichi kiti sasa. Hichi kiti hiki. Hiki kina mambo haya. Hapa kuna utumishi wa ndoa na kuna utumishi wa Mungu hapa. Nimesemaje? Utumishi wa ndoa, ndoa ni ajira isiyo na mshahara. Umecheka mama. Tunaamkaga wenyewe deki, watoto, dada kali yako, vikoba. Yaani tunatembea. Saa zingine hamna hata kuambia pole mage, hayupo. Baadaye unajipuliza mwenyewe, oh, pole pole pole. Au nilale dakika 2 10 alafu niweke simu. Simu itaniamsha ikifika saa 10 simu itaniamsha. Yaani mama unalala saa zingine unalala lakini kichwa kinaongea, kuna mahesabu hayajakaa sawa. Hapo watoto kuna nene. Ah. Ukikapuka tu hivi, lile ulioishia nalo linaanza. Lile ulioishia nalo kwenye usingizi asubuhi linaanza moja. Mwanamke hapa ni ndoa, yani ni ajira. Tena unakuta mwanaume mwingine ambaye hana hofu ya Mungu, adabu hana, hakwambii pole, hakukumbatii. Nikifundisha wa baba na wafundisha hata jinsi ya kuwatumia, kuwatia moyo wake zao wakati wamechoka. Sikiliza, wewe unatakiwa kulelewa na mumeo. Mumeo anaitwa nani vile umeniambia? Luko, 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 Luko. Luko, mnachukua wapi hapa? Hapa eh? Ngoja niongee na dakika moja. Luko, ngoja nikwambie mwanangu, unaoa kama hutajua nini maana ya ndoa, sikiliza. Mwanamke huwa anajitoa asilimia zote, anahama kwao, anakuamini wewe kwamba utamtendea mema. Lakini wako wanaume mwanangu ambao wamekutangulia hawakuwatendea mema wake waliowaoa. Wanawake wengi wanaishi maisha ya kistaarabu, lakini ni watumwa. Wapo hapa hata wengine wananiona, yani hata hajui mke wake ameenda wapi, hata hajui. Sikiliza Luko, sikia. Iko saa tutasimama mbele ya kiti cha enzi na tutatoa hesabu. Nini sababu ya kuoa kwako? Ndani ya mwanamke, kama asemavyo Efeso, anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa, analitakasa, analisafisha lisiwe na doa wala mawaa. Mwanangu Luko, ndani ya mwanamke tumeumbiwa kubembelezwa, kutunzwa. Leo wamama wanajipeleka saluni wenyewe. Nani kasema? Eti nani kasema? Huyu hapa unahitaji kutunzwa. Kitu cha pili cha mwisho ni utumishi wa Mungu. Dada, unatakiwa uwe komando, usiache kutumika kwa Mungu. Tafuta kipawa ulichonacho ndani ya Kristo. Tafuta kitu ambacho utafanya ndani ya kanisa. Wengine wakishaoa na kanisa wanaacha, wakishaolewa na kanisa wanaacha. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Kila kitu fanya bidii. Kwenye malezi fanya bidii, kwenye uchumi fanya bidii, kazini kwako weka bidii, utabarikiwa. Haleluya! Naomba usimame. Hayo mengine umumlete.